Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, katika vipindi vyetu leo hii kwenye jiji la Uvira tuko Mwaveni Shabunda kwenye kanisa la Methodist Rombe. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu kuna kontena. Utajiuliza, je, kontena hii inafanya nini na kwa nini tuko hapa? Kama wewe ni mpenzi wa vipindi vyetu, nadhani katika miezi ya nyuma mkubwa wa NIF anayeishi Denmark aliwahi kuwasili hapa DRC ili kuchunguza baadhi ya mizigo ambayo inatumwa kwa watu kama inafika. Na kwenye maneno yake alithibitisha kwamba kuna kontena ya tano ambayo iko njiani na ndio hii leo imewasili. Lengo la kontena kuwa hapa na vitu kushushwa hapa ni nini? Kontena hii ilikuwa inasababishiwa, ilikuwa na lengo kuwa ielekee mpaka katika tarafa la Fizi, ila kwa kuwa njia ni mbaya, barabara imeharibika, ndio maana kontena hii itashushiwa hapa na walengwa watakuja kuchukulia vitu vyao hapa. Mengi na zaidi, fuatilia vipindi vyetu vya siku zote ili upate kujua ni kipi kitakachojiri siku ya leo.
Watu wategemee nini kingine? Je, imesitishwa ama kuna vingine vinaendelea?
Nadhani sisi tumeanza kazi ya kusaidia mwaka wa 2016. Tumeshafikisha hapa kontena 4. Ya tano iko njiani, sio ya mwisho. Tunazidi kuendelea.
Kama unavyoona kontena tayari imeshaanza kufunguliwa na utashuhudia ni vitu gani ambavyo NIF kutoka Denmark imetuma kwenye kontena hii ya tano. Shuhudia matokeo. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyokuambia, na kontena mwanzo lilikuwa bado halijafunguliwa na tayari sasa hivi limefunguliwa. Kama unavyoshuhudia, mwanzo kulitolewa vitanda vya hospital, lakini sio vya watu wote kulalia, na kuna vitu muhimu bado wanazidi kutoa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetumiwa na ukichunguza zaidi vingi ni muhimu sana na vinahusu jamii na vitawasaidia. Endelea kuwa nasi ili ushuhudie matokeo na ni vitu gani ambavyo vililetwa kwenye kontena. Kama unavyoona watu wanazidi kupakua, mizigo ni mingi. Kuna watu wanaofanya ukaguzi na kuna watu ambao walikuja pamoja na hii kontena ili kushuhudia kwamba mzigo umefika tayari. Na kama unavyozidi kuona vitu vinazidi kutolewa ndani ya kontena na kuwekwa ndani ya kanisa. Hapa ndio itakuwa kama vile store ya vitu hivi, yani vitahifadhiwa hapa mpaka vifikwe kwa walenga. Kuna watu ambao wanafanya ukaguzi ambao ni watu wa ABVCO, wako hapa kwa ajili ya kujua je, vitu vimefika salama au la. Uchunguzi unaendelea na vitu vinazidi kuwekwa ndani ya kanisa ili kwa ulinzi zaidi na kwa uchunguzi zaidi ndio itakuwa hifadhi ya vitu hivi hapa kanisani.
Ndiyo, mimi naitwa Dr. Luke Mebwa Mtende, nimekuwa coordinator wa kitengo cha afya katika shirika la Kimethodisti Huru nchini Kongo.
Okay, nitaka kujua kitu kimoja, mpaka kontena itoke nje ya nchi na kuingia hapa DRC, ni ugumu gani ambao mlikutana nayo? Ni matatizo gani, changamoto gani ambazo mlikutana nazo?
Ya, tumekutana na changamoto za kutosha sababu container imefika mpaka Tanzania tangu tarehe mosi mwezi wa Januari mwaka huu na imepata magumu.
Agency ambayo ingepashwa kusafirisha mzigo ilikumbana na matatizo kabisa, na ilibidi mpaka sisi tutoke tena hapa tufike Dar es Salaam kwenda kufuatilia namna gani mambo yanavyoendelea hapo, na mpaka sasa kabisa imetugharimu kabisa kiasi cha kutosha, lakini tunashukuru Mungu sababu mzigo umefika salama, mambo yote yako salama.
Ndiyo, na kwenye contener naona kuna baadhi ya vitu vingi tofauti vinashushwa. Unaweza ukatuambia ni vitu gani?
Ya ndani ya contener mna vifaa vingi vya afya kama vile vitanda vya kulalia, vitanda vya consultation ya wagonjwa, kuna material mbalimbali, kuna mapare mbalimbali za kupima kama vile monitors na kadhalika, ni vya kutosha kabisa, matlas na vingine vya kusaidia wagonjwa katika ndani ya hospitals.
Na vitu hivi ambavyo vimeletwa kwenye contener vina faida gani kwa kanisa na jamii pia?
Kanisa kama kanisa inatunza watu mili, roho na nafsi pia, na badala ya kupana injili kwa neno, pia watu wanaumwa. Kanisa imeunda vituo vya afya mbalimbali hapa na pale kwa ajili ya kusapoti afya za watu, na hivi vifaa ambavyo vimekuja vimethaminiwa na NIF, GTS pia NIF kupitia pia BVCO hapa kwetu nchini Kongo. Ni hao ambao tunashirikiana nao, wanaleta vifaa hivi kwa ajili ya kusaidia hizo hospital ili wagonjwa watunzwe katika condition nzuri.
Na inasemekana kwamba mzigo huu lengo na mazumuni ni kwenda katika tarafa la Fizi, ila leo umeshushwa hapa. Itakuwaje mpaka walengwa wapate vifaa hivi ambavyo vimeletwa kwenye contener?
Ya tutajitahidi kwa namna tuwezavyo, sababu kuna matatizo ya usafiri hapa kwa sasa. Mvua zimenyesha nyingi na zimeharibu barabara na hivyo kupelekea lori kushindwa, haiwezi kukavuka. Kwa hiyo tutajitahidi pamoja na wandugu wa walengwa, wamoja wamekuwa hapa tayari leo, wengine watafika kesho. Tutajifunza namna tutatumia njia ya maji au kadhalika.
Kama sikosei, naona vitu hivi vipo kwa ajili ya kwa ajili ya hospital. Je, vinapelekwa kwenye hospital moja au ni hospital tofauti mbalimbali yani?
Ya kulingana na vile tumefanya hitaji, vitapelekwa kwenye hospital tatu: hospital kubwa ya Nundu, hospital kubwa ya Fizi Center na hospital Centre Hospitalier ya Biaene Bukavu.
Na kwa nini vililenga tu tarafa ya Fizi?
Nimetaja na Bukavu. Vinalenga tarafa ya Fizi ni huko kunakuwa wahanga sana. Watu wamepitia hali za vita ambapo vikatiki katika East ya Kongo, hasa katika tarafa ya Fizi ambapo hata sasa mahali mbalimbali zinaripotiwa vita na hivyo kupelekea watu kuishi katika maisha ya hatari sana hata sasa.
Vitu vimewekwa kwenye ndani ya kanisa. Je, una uhakika kweli vitakuwa na usalama?
Tunakuwa na mawasiliano na watu wa vyombo vya usalama, tunasema kwamba waendelee, sababu mahitaji angali mengi, na hivyo tunakwenda kwa kituo kwa kituo. Vituo ni vingi. Kwanza sisi kama Free Methodist Church tumekuwa na vituo katika tarafa la Fizi zaidi ya 30, na hapo kuna vituo vingine vya kiserikali na kanisa zingine ambavyo tunalenga kufikia pia, sababu tunagusia Catholic, Kadafe za kikanisa, Selpa, CEPAC ambao wamepatikana katika tarafa la Fizi. Hivi vifaa tunagabua pia huko na huko. Kama kwa raundi hii hospitali ya Fizi ni hospitali ya kiserikali, lakini inalengwa kupata kwa raundi hii.
Asante.
Ni mimi nakushukuru.
Niko na partner wa NIF kutoka ABVCO na yeye ndiye anawakilisha NIF Africa. Mengi utasikiliza kutoka kwake.
Asante.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abedi Matuku Abema. Abedi Matuku Abema ndio jina langu, mimi ndio coordinator wa ABVCO hapa nchini DRC.
Mzigo huu umetoka Denmark hadi kufika hapa. Je, wewe umelichukuliaje hili swala na unaweza ukanipatia ni changamoto gani ambazo zimekutana na mzigo huu mpaka ufike hapa?
Kwa kweli mzigo kwa muda ambao ulikuwa unapangiliwa ufike au kufika, lakini kawia bora ufike, na tunafurahi sana kwa kuona ndugu wa Methodist wamefika mpaka Dar es Salaam kwa kufuatilia huu mzigo, na ndio vile mzigo umefika na tunafurahi sana.
Ni ujumbe gani ambao unaweza ukautoa?
Ujumbe ni kwanza kwa NIF, hongera sana kwa kushughulikia wale wasiojiweza, kwa sababu hospital zetu nyingi zina matatizo ya vifaa, na kwa vifaa hivi vinahimiza kabisa wateja kuonekana na kupunguza hata ile gharama ya matibabu.
Kwenye vitu ambavyo vimeshushwa ndani ya container vingi vinalenga sana hospital, lakini baadhi ya vitu hivyo nimeona kwamba kuna vingine viko tofauti kidogo, maana kuna zile mashine za kushona. Ni kwa nini zitashona nguo za wagonjwa au za waganga? Kwa nini?
Hiyo ni kwa project ambayo yuko kwenye ABVCO. Kuna ile kundi ya wakina mama ABVCO ambao hizi mashine zitawasaidia kwa kujifunza uchereani.
Na zilikuja kama kiwango, ziko ngapi?
Kwa sasa hatuwezi jua idadi kamili, tutajua idadi kamili baada ya kufanya discharge kwa mambo yote, lakini hazitakosa hata sita.
Haziwezi kosa hata sita. Kwa hiyo kwenye program ya vitu ambavyo vitafika hapa na hicho kitu kama vile mashine mlikuwa mnavijua, mnatarajia kuwa navyo vitafika.
Ndio tulikuwa tunavijua kwa sababu ni ombi ambalo limefanyika tangu mbele kwenye NIF kwamba wamama ABVCO wanahitaji zile kwa kujiinua na kujifunza.
Na kwenye container zote zimeshawahi kuwasili hapa DRC Congo, ni vitu gani ninyi kama ABVCO mlishawahi kufaidi?
Si faida yetu zaidi, ni faida kwa walengwa ambao ni wale wagonjwa kwenye hospitals.
Hayo tu.
Hayo tu.
Na ninyi mnajiita kuwa ABVCO. ABVCO inamaanisha nini?
ABVCO maana yake Association des Bons Voisinages au Congo, shirika la ujirani mwema Congo.
Asante.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa ndipo tumefikia mwisho wa upakuaji wa vitu ambavyo vimekuwepo ndani ya container. Kama unavyoona kuna vitanda, kuna mavazi ya waganga, kuna zile beskeli za wagonjwa, kuna vitu vingi ambavyo ni muhimu sana, na kuna vingine vipo ndani ya mabox, yani mizigo ilikuwa mengi. Kuna baadhi ya matla, tandiko za wagonjwa na vingi ambavyo ni muhimu sana. Kuna makompyuta zimefika, kuna vipimo vya maradhi mbalimbali kama jinsi unavyoshuhudia, mpaka kanisa imejaa, kuna vitanda, yani kuna vitu vingi sana. Na kabla sijamalizia, niko pamoja na administrator wa ABVCO tarafani Uvira. Ngoja msikilize kwanza anaitwa nani na siku ya leo anaisikiaje kufuatana na mzigo ambao waliupokea. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ebuela Mukanja Bienvenu.
Wewe ni administrator wa ABVCO. Kwa siku ya leo unaweza kutuambia nini kufuatana na container ambayo iliyofika na vitu ambavyo vilikuwemo vimepakuliwa? Unaweza kutuambia nini?
Kwa kweli tuna furaha. Tuna furaha sababu huu mzigo umechukua nafasi ya kuja kubadili pengine hali ya maisha ya afya kwa wakaaji wa hapa Uvira, Fizi, pengine na penginepo kadiri na vile mpango umepangiliwa.
Na una matumaini gani kufuatana na vitu ambavyo vimefika, vitasaidia nini jamii?
Mimi nafikiri kwa ujio wa hivi vyombo vitaboresha maisha ya afya kwa wakaaji wa hapa Uvira vile vile na Fizi, hata na pengine popote, sababu kuna wagonjwa ambao watatokea ni sehemu za nyuma ya Fizi, nyuma ya Uvira, na watakapofika hapa Uvira, hata anatoka Kinshasa, atakapougua tu naye vile vile atafaidika kupitia vyombo hivi ambavyo atakuwa akivilalia wakati wa matibabu, pengine wakati wa matunzo, na hapo Atatushuhudia kweli kwamba ametunzwa na katika mazingira yaliyo sawa.
Wewe kama administrateur wa ABVCO, kuna mzigo ambao NIF ilituma kwa ajili ya ABVCO?
Ndiyo, tumepokea mzigo ambao ni ordinateur, kompyuta, na kompyuta hiyo ya mkononi pengine itasaidia kwa kazi mojawapo za shirika ABVECO wakati inaenda sehemu za pori, pengine sehemu ambazo umeme pengine haupo, itasaidia sana kwa kufanya ripoti mojawapo ya kazi za ABVECO.
Ni kitu gani unachokiambia NIF kufuatana na kitu ambacho wamekifanya?
Napongeza NIF. Nasema NIF kwa kweli tuendelee kuwa pamoja, aidha tushughulike ili kwamba mazingira ya watoto wa DRC iboreshwe. Tunapongeza sana NIF kwa kazi ambayo mnatufanyia, sababu ni kazi mojawapo ambayo pengine hapa Kongo sijawahi kuiona, lakini kupitia NIF ninaona ni mabadiliko makubwa sana kwa mashirika.
Tanganyika TV iliamua kuja hapa ili kushuhudia matukio kufuatana na kontena ambayo iliwasili jijini Uvira. Ni kitu gani unaweza kuambia Tanganyika TV?
Oh, Tanganyika TV nafikiri ni kitengo kizuri sana ambacho kinasaidia hapa kwetu Uvira na Fizi kwa kutangazisha habari. Na hivi sasa hivi tuko pamoja na Tanganyika TV. Mimi kwa ubinafsi ninashuhudia matendo ya Tanganyika TV sababu tumetumika tangu awali na Tanganyika TV kwa kuelekeza wapatna wetu kuelewa kazi ambayo tunaifanya hapa jijini Uvira na Fizi, na hivyo ni kupitia Tanganyika TV. Kumbe wacha nipongeze Tanganyika TV, mnafanya kazi nzuri sana.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, huyu ni administrateur wa ABVCO jijini Uvira, na acha nikwambie kuwa kila lenye mwanzo huwa likosi mwisho.